Albert,
Na mama.
Mbona unapenda kuniita mama?
Wewe ni sana mamangu. Hivyo basi nakuheshimu kama mama.
Kwa jinsi ulivyomtanashati, sio sawa kwako kuniita mama. Unastahili uniite kwa majina ya kuvutia.
Mama, mbona sikuelewi?
Utanielewa tu pale utakapolielewa penzi langu kwako.
Mama, najiheshimu sana na naheshimu sana ndoa yangu. Na sikutegemea mama mtu mzima kama utakuwa na tabia kama hizi.
Kwa jinsi ulivyomtanashati, sio sawa kwako kuniita mama. Unastahili uniite kwa majina ya kuvutia. Utanielewa tu pale utakapolielewa penzi langu kwako.
Baby. Albert. Albert.
Mbona uniita mama?
Mama, unamaanisha nini?
Ah, samahani mpenzi wangu Hidaya, ni uchovu tu wa kazi.
Sweetheart, si kawaida yako kuwa katika hii hali. Lazima kuna jambo linakusumbua akili. Nini? Niambie.
Hidaya,
Naam.
najua sio swali sahihi kwa kukuuliza, ila itanibidi nikuulize. Hivi ataondoka lini huyu mama?
Kwani kuna shida?
No, hakuna shida, lakini nikizingatia kwamba hivi sasa mimi na wewe tuko wapenzi na tunatakiwa kuwa huru. Anyway, vipi kazi ya leo imekuwaje?
Uchovu mwingi tu. Kuchoka kazi imekuwa nyingi leo.
Okay, vipi unaonaje nikuchemshia maji ya kuoga alafu nikupikie chakula ukipendacho?
Ah, baby bana. Umechoka, mimi nimechoka. Tunafanya kazi sote.
But it is my responsibility kuchukua jukumu kama umechoka, umechoka mpenzi wangu.
No, the biggest responsibility comes from me. Yeah. So, lazima tukafanye kazi sote. Yeah, you're my love.
Okay. Tuingie chumbani basi kubadilisha hizo nguo afu tufanye kazi za nyumbani.
Sawa?
Thank you.
Okay.
Vipi? Vipi? Umeona kitabu cha rekodi mahali?
Rekodi zenu?
Rekodi za wageni.
Yeah. Jana nakumbuka jioni nimerudi nazo. Acha tuone.
Albert. Albert.
Naam kaka.
Mbona unakaa umesongwa na mawazo namna hiyo?
Kwa kweli msiba ndio nao kaka. Sijaona mfano wake.
Msiba gani? Maanake mpaka sasa sijasikia taarifa yote ya kifo.
Ni bora msiba wa kifo kuliko msiba ndio nao.
Albert, hebu jaribu kuwa mwazi, maanake naona ushaanza kuongea mafumbo. Na mafumbo yako mimi siyaelewi kabisa.
Sawa. Lakini mama mkwe wangu afikia mahali anataka kimapenzi.
Albert.
Sasa hapa mimi sidhani kama nimekuelezea cha kuchekesha kwa kweli. Cha msingi ni unipatie ushauri.
No, si eti nacheka kumaanisha eti nafurahia labda ama nakufanyia istizai. Lakini najaribu kutafakari hali ya mama mkwe wako. Kwa kweli ni hali nzito sana. Sasa inawezekanaje mama mkwe ni kama mtoto wake? Anyway, na vipi mkeo anajua kuhusu hili?
Kwa kweli hajui. Na naanzaje kumuelezea ukizingatia kwamba yule ni mamake. Damu moja. Si nitakuwa pia ninagombanisha.
Sawa. Kama unahofia kuvunja uhusiano kati ya mama na mwanawe, na vipi kuhusu ndoa yako?
Na kuvunjika kwa ndoa sasa ndio sina haja nako kabisa.
Okay, kama una haja ya kuvunjika kwa ndoa yako, kaa chini na mkeo mueleze. Maana kuna ambao siku zote yakisha kumwagika huwa hayazoleki.
Sasa unaona Robert, umeongea jambo la maana sana. Kwa sababu umetumia busara na ukarimu. Kwa kweli na imani kwamba ushauri wako utaleta suluhisho katika ndoa yangu.
Sawa, lakini hiyo naona mtihani mwingine wa mwaka.
Lakini yote ni mapito na imani kwamba yatapita. So acha mimi niwahi mara moja, maana hii ndio kitabu ambayo ilifanya mpaka nimerudi.
Sawa, hiyo yenyewe ukimaliza kuweka record usisahau kutia saini.
Okay.
Sawa.
Sawa. Nitakupigia simu nikirudi.
Hapo.
Sawa. Mama. Nani mama?
Albert. Mama.
Hidaya. Hidaya. Hidaya.
Hidaya, najua nimekosea sana. Nimevunja moyo wako vipande vipande na kuunganisha sio rahisi. Ila sina ninachokihitaji kwako zaidi ya msamaha wako. Naomba unisamehe sana. Kwenda moyo wangu utakuwa na amani.
Albert, nini mimi sijakufanyia? Penzi langu lote limeangukia kwako, nikakuamini zaidi ya ninavyojiamini mwenyewe. Kumbe malipo yake ndo haya.
Hidaya. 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 Lakini Hidaya. Hidaya. Haikuwa dhamira yangu. Hidaya. Nimekutoa nini Hidaya? Hidaya. Hidaya. Hidaya.
Albert, sina muda tena wa kuishi.
Hidaya. Hidaya. No, come on. Niambie.
Albert, nakupenda sana.
Acha basi nipeleke hospitalini.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Nimekuwekea zawadi yako kwa chumba. Nimekuza pesa yetu. Natumaini nitakuridhisha.
Hidaya. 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 Hidaya.
Mwanangu, kulia sio suluhisho. Kama ni kumwagika yashamwagika, na hatuwezi kubadili uamuzi wake Mwenyezi Mungu. Kilichobaki ni kuangalia jinsi gani tutastiri mwili wa kipenzi chetu.
Albert huyo.
Albert ni nani?
Unakumbuka kipindi ile bosi akuleta kazini mara ya kwanza aliongelea kuhusu Albert? Yule ndio Albert.
Basi mbona iko vile?
Mimi nahisi amechanganyikiwa. Hebu njoo. Albert. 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 Robert mimi wewe. Robert.
Ah, uonda.
Mwache
Si ya Robert. Sawa. Sawa. Mimi lazima nikusaidie. Albert. Sawa. Hapa nitakupeleka. Albert. Hebu msuke. Tulia Albert. Albert. Tulia basi.
Ah, mimi simuwezi kupita huko.
Njoo, njoo. Albert, ngoja basi nikupeleke kwa Hidaya. Ngoja nikupeleke kwa Hidaya basi. Sio mtaka Hidaya. Tulia nakupeleka kwa Hidaya. Hatulia basi. Hatulia. Hatulia basi nakupeleka kwa Hidaya sasa hivi. Sio mtaka Hidaya. Mtaka Hidaya. Ngoja basi nakupeleka kwa Hidaya. Nakupeleka kwa Hidaya. Hatulia basi. Hatulia. Tulia. Ngoja sasa hivi nakupeleka kwa Hidaya, uende ukamwone Hidaya wako. Sawa? Eh? Ah, nyamaza basi. Tunaenda kwa Hidaya ukamuone. Sami. Huja kufanya kupeleka nyumbani. Sawa? Ah, tulia basi tunaenda kwa Hidaya, sawa? Eh? Ainuka basi. Inuka tuende kwa Hidaya. Tuende kwa Hidaya mpenzi wako. Ainuka. Twende basi, ni mimi Robert. Inuka basi tuende kwa Hidaya. Ainuka tuende kwa Hidaya. Sami, shika. Twende basi.
Hidaya.
Eh. Ah, twende basi nikupeleke kwa Hidaya. Sami. Eh, leo utamuona Hidaya wako. Ah, huyo si Hidaya. Twende utamuona Hidaya wako.
Robert, itakuwa sio sawa tukimweka nyumbani, itakuwa bora tukimpeleka hospitalini.
Hapana sana. Kwa sasa hii naona itakuwa vyema tukimuita, tukipigia simu daktari akija akiangalia hali yake. Na kama itakuwa imeshindikana, basi tutampeleka hospitali.
Sawa, kama kwa namba daktari, mpigie aje.
Sawa basi. Wewe muangalie tu kwa makini na acha nipigie daktari. Sawa? Angalia sasa asije karibu haribu vitu. Karibu hapa nyumbani.
Asante.
Karibu nyumbani.
Hidaya. Hidaya.
Albert, Albert.
Hidaya.
Albert.
Ngoja basi, ngoja basi. Asubiri. Asubiri basi. Subiri. Asubiri. Aketi chini basi.
Hidaya.
Aketi chini.
Keti, keti, keti.
Dokta. Samahani, sio kupenda kwake.
Usijali, usijali kabisa, mimi naelewa. Naelewa.
Sawa, karibu karibu.
Asante. Ila huyu Hidaya ni nani?
Hidaya ni mke wake.
Okay.
Na waliishi kwa upendo, kwa amani sana. Na kwa bahati mbaya aliweza kujiua baada ya wawili kukosana.
Huyo msichana.
Yeah.
But usijali. Haya masuala kidogo sana. Huyu atapata dawa tu atakuwa sawa. Ni mambo ya mapenzi haya. After kumpatia hiyo dawa atakuwa na usingizi, atalala kwa muda. Atalala kwa muda, then nitakupatia some days urudi naye achomwe sindano kabisa. Sasa after hiyo sindano atarecover, atakuwa sawa, ila msimwache peke yake.
Sawa, basi Samia. Naona itakuwa bora niandamane na dokta tuangalie hizo dawa kabisa.
Sawa, karibu.
Asante.
Kwa makini naye basi.
Kwaheri.
Hidaya. Bye.
Oh, Samia. Karibu, naona kama umechoka sana. Karibu karibu.
Asante.
Umechoka sana.
Kawaida.
Eti. Okay. Karibu nyumbani.
Asante. Vipi, Albert aendeleaje?
Kwa sasa hivi hali yake sio mbaya. Sema nashukuru amejitahidi, amekula mwenyewe, lakini ni msumbufu kumeza dawa wewe.
Tumshukuru Mungu kwa hilo. Robert, naomba kujua chanzo cha yeye kuwa hivi.
Nitasema chanzo hasa ni mama mkwe wake.
Kwani alimroga?
Hapana. Sema alimtaka tu kimapenzi.
Kimapenzi? Kwani hakuwa na mke?
Samia, acha mambo yako. Nitasema ni kosa haya tu na kosa utu. Na upande mwingine itakuwa hajielewi tu.
Hata kama
Hebu tuachane na hayo. Anyway, Samia, madamu leo umefika mapema, itakuwa bora tukiandamana guu mosi guu pili mpaka kazini. Ndio shanuna basi.
Niko sawa.
Kama uko na plan zako niambie mama eti. Hujanuna. Okay. Nipe dakika 2 tu. Sawa?
Tena ujihamihami na gari leo. Sitaki kwenda na miguu.
Ah, V8 sio? Samia.
Ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuweza kunihudumia vizuri mpaka sasa nimerudisha hali yangu ya afya. Kwa kweli sina cha kuwalipa, lakini nawaombea kwa Mungu awape maisha marefu yenye amani na upendo kati yenu.
Albert, kwa kweli ni furaha kwetu pia kuona wewe uko sawa. Kwa hivyo jisikie uko nyumbani.
Asante.
Pole sana kwa yote aliyokupata, na Mungu aupe amani moyo wako. Albert, nimebahatika kupata historia yako, ila sijajua kuhusiana na familia yako. Naweza jua kama utojali?
Sawa. Kwa kifupi, mimi sikubahatika kuishi na wazazi wangu, ila nachokumbuka ni jina la mama yangu Alikuwa na kazi ya wahawara almaarufu Malkia, ila majina yake halisi alikuwa anaitwa Juliet Alphonse. Huyo ndiye mamangu, na Mungu ailaze roho yake kwa amani.
Juliet Alphonse?
Yeah.
Albert, unamjua huyu?
Yeah. Huyu ni mamangu. Huyu ni mamangu kipenzi. Vipi kwani unamfahamu?
Ndio, huyo ni mamangu.
What? Kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu ni dadangu? Nahisi umenirudisha furaha yangu ambayo tayari ilikuwa imeshapotea. Na unafanana mamangu sana mpaka tabasamu lako. Samia, sijui ni raha iliyoje kukutana na dadangu.
Samia, Albert, inatosha bwana. Alafu kama nyi wawili ni mandugu na mimi mtanihitaji. Albert, naona itakuwa bora ukiniita shemeji.
Sawa, lakini kwa masharti. Sitaki dadangu kumuumiza nafsi ya moyo wake, kwa sababu atakuwa kila kukicha anamkumbuka mama na atakuwa mtu ambaye analia sana. So, naomba ukimchukua kwa mikono yangu miwili, naomba mtunze na umpatie furaha.
Kweli siwezi kumuumiza, lakini ila Samia, tumekubali eti.
Robert, sikudhania kama tuko mnyama kiasi kubwa hicho. Yaani bado wewe tuliona haya ndo malipo.
Albert, nazungumza kuhusu nini wala sikuelewi.
Acha ujifanye huelewi. Ndio maana hata kutoa uhai wa mtu hukujua kama ni hatia.
Maisha ya mtu. Albert, unazungumza kuhusu nini Albert?
Stop pretending. Umenielewa? Samia ameaga dunia alipojaribu kutoa mimba yako. Tena sasa unajifanya kama huelewi, unajifanya zumbukuku.
Samia. Samia. Albert, kwa kweli haiko kama unavyodhania.
Ila
Samia, kwa kweli nimepata bahati ya kupata mwanamke mrembo kama wewe. Sijaona mwanamke aliye na urembo zaidi yako wewe.
Robert, hivi karibuni utakuwa baba. Ile cha kushangaza, huyu mtoto hatakuwa na majina kamili.
Mbona sema hivyo Samia?
Kama mimi mwenyewe siyajua majina yako kamili, itakuwa huyu mtoto.
Samia, babangu alikuwa na wake watatu. Nilipofikisha umri wa miaka 6, mamangu aliaga dunia. Na baada ya hapo sikubahatika tena kumuona babangu. Mamangu aliitwa Bi Salma na babangu aliitwa Mzee Kilingo. Kwa kweli mzee alikuwa na pesa si haba.
Mzee Kilingo?
Ndio. Hilo ndilo jina halisi la babangu.
Na ashawahi kuishi Mabirikani?
Ya. Maana huko pia alibahatika kuoa. Samia. Samia. Mbona unalia? Kwani namfahamu mzee?
Ndio. Huyo ni babangu.
What? Kwa hivyo ina maana wewe ni dadangu?
Robert, mimi siwezi lea hii mimba. Inawezekanaje mtu kuzaa na ndugu yake? Hivi watu watatuchukuliaje? Na huyu mtoto atatuitaje?
Samia, tafadhali naomba utulie. Hakuna aliyejua hili. Alafu sasa si muda mwafaka kufikiria mambo mabaya Samia. Naomba utulie.
Mimi siwezi. Lazima hii mimba nitoe.
Samia, tafadhali naomba ujaribu kunielewa Samia. Samia. Albert. Naomba unisamehe sana. Kwa kweli haikuwa dhamira yangu kukuumiza. Naomba unisamehe sana. Hakuna chingine kimebaki mimi na wewe, bali na msamaha tu. Albert.
Robert.
Na Albert.
Mimi sina moyo mgumu kama unavyofikiria. Na nimejaliwa kuwa na moyo wa utu. Nimeshakusamehe. Nimeshakusamehe.
Asante sana Albert. Asante sana. Albert. Msiba hukunipata mimi peke yangu. Kati pia umekupata. Kwani sisi sote tutabaki tu kwa ndugu. Kwa hivyo msiba bado ni wetu.
Robert, naomba tuendelee kuungana mimi na wewe. Naomba tuungane mkono ili tuendelee kuendelea na maisha kuliko kuwa na chuki. Chuki siku zote hazijengi bali zinabomoa. Nimeshakusamehe sana.
Asante.
Mimi siwezi lia. Inawezekana hivi watu watachukulia na huyu mtoto atatuitaje?
Sania, Sania, Sania,